Ambavyo husikia Waswahili wakinena kwamba usiku wa deni haukawii kukucha, hayawi hayawi, na hatimaye leo mzee wa mashuka yamekuwa dimba la Benjamin Mkapa mapema kabisa umeshatia maguu. Mambo vipi?
Aisee, shwari.
Uko vizuri?
Niko poa kabisa kamili gado.
Uko shwari?
Niko shwari ndugu yangu.
Bana, hili ni la kwenu. Mmefanya masaa nyingi sana na leo ndo siku yenyewe ya mchezo. Maandalizi yako vipi kwa wanayanga?
Normal tunasema kwamba tuliwasubiria, zilikuwa ni miezi, ikaja siku, kwanza zilikuwa ni tarehe, ilikuwa tarehe ngapi sijui, ikaahirishwa, ilikuwa tarehe 8 ikaahirishwa, ikapelekwa tarehe 13, tarehe 13 ikapelekwa mbele. Sasa imefika tarehe 20 ambayo ndo leo hii hapa. Sasa tunataka tumfundishe mtu adabu kujua kwamba hii Yanga haizoeleki.
Kivumbi na jasho kinaimbika.
Yani ndio kwa leo ndo leo, leo kivumbi na jasho leo, tabulele la tabulele la, yani na tabu iko pale pale.
Kumbe na tabu iko pale pale. Raha wanazo nani sasa, Simba au?
Yani nakwambia hivi ni kwamba ni kama vile Goliath alivyorusha jiwe likaenda likamgonga mtu. Sasa mimi nasema hivi, napiga shavu la kulia namalizia la kushoto, kwamba leo wataisoma namba kujua kwamba hii Yanga sio ya kuja kichwa kichwa. Inatakiwa unapokuja kucheza na Yanga inabidi kwanza umejipanga. Wameenda Zanzibar, wamerudi tayari, njia zote tumefunga.
Wanakwambia wapo fiti kalikiti kweli kweli kambi.
Yani nakwambia hivi, kusema kwamba sisi tunaweka wazee dei, tulikuwa tuna maana yetu. Ndio maana ukiangalia kwamba ile timu yao imejaa wazee, yupo Saido, yupo Swinani, yani ndio maana nasema hivi, leo hii watakiona cha mtema kuni.
Kwani wazee walikuwa na lengo watu wa Simba tena sio watu wa Yanga ndugu yangu?
Ile ilikuwa ni mitego. Ah bwana, sisi tunaona mbali. Tunaona mbali, na ndio maana tunasema hivi kwamba tarehe 20 hii ya leo asubuhi hii hapa nadamkia kwa Mkapa, nasema hivi leo atachinjwa mtu.
Yaani yule mnyama anaenda kuchinjwa.
Yani nakwambia hivi, yule ni mnyama wa mjua mjini. Yani kama vile unaambiwa kuna simba wa polini na simba wa maonyesho. Kwa hiyo yule ni simba wa maonyesho. Sisi kwetu hatutishi kitu chochote. Tunasema hivi kwamba simba wa makumbusho ndio huyu tunaenda kukutana naye, sio simba wa polini.
Unavyozungumza ni kama vile watani wako hawajafanya maandalizi yoyote kwenye dabi.
Watafanyaje maandalizi wakati siku haiwahusu? Hii ni siku, yani unajua kwamba leo ndio maana tulisema hivi ni kama siku ya wananchi. Tunasema leo tunaujaza uwanja, yani wakipenda waje, wakipenda wasije. Kwa hiyo wao sisi tunasema leo ndio sikukuu yetu ya yani Wazee Day inageuka kuwa siku ya mwananchi. Kwa hiyo Wazee Day inakuwa ni siku ya leo hii. Sisi wenyewe peke yetu uwanja tunatosha kuujaza.
Wanayanga mmekuwa na uvivu fulani hivi wa kujisogeza kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Hamasa zimefanyika, lakini mpaka sasa sold out ni chache zaidi. Wanayanga, ni ya kwenu hii, mbona kama vile watu wamepoa?
Sasa wewe una hii sasa hivi saa ngapi? Hii sasa hivi asubuhi. Alafu kama ni asubuhi mechi saa 11 unaongelea sold out sasa hivi. Kama ukiangalia kwenye tiketi viti vingi vimejaa. Ina maana sasa hivi watu kuanzia saa 6, saa 7 ndio sasa watu mnasema kwamba naenda kuiangalia dabi. Weka utulie ndugu yangu. Hii Yanga tuje kufanya kosa katika maisha yetu ya soka hapa Tanzania.
Wenyewe wanakuambia al-Qiswas haq.
Wakina nani?
Simba
Kauli hiyo tunao sisi ambao kwamba tunasema tunapofanya jambo sisi tunasema tunaendeleza pale pale kwenye mshono. Hivi wewe umeshindwa kumfunga Ihefu, umepewa nguruwe, alafu unakuja kucheza na Yanga
wanakuambia wametoa nao sare, wenyewe mlipasuka, nani ana fadhali?
nani? Sasa kati ya goli 2 na goli 5 nani ana afadhali?
Umemzungumzia Ihefu.
Sasa kwani si ndio Ihefu, kwani si ndio alinipasua Ihefu au nani?
Ihefu
Sasa haya, sasa mimi nimepasuka sawa, Ihefu kanipasua, lakini nani yuko kileleni?
Yanga.
Sasa wewe unapoongea kusema kwamba kakupasua wakati wewe uko nafasi ya 3, hivi wewe kuna akili kweli?
Si ndo anasema alama anachukulia kwako leo Simba.
Eti wewe Ihefu nani? Akichukua alama leo, akichukua alama leo, akichukua na mimi hata mimi nasema hivi nitakuwa shetani wa Yanga.
Unataka uweke ahadi? Unataka uweke ahadi?
Nitakuwa tena shetani. Na nataka kuwa shetani. Nataka kuwa shetani.
Unataka kuweka ahadi?
Nataka kuwa shetani.
Ahadi.
Nakwambia hivi leo hii, leo Simba akipasuka. Simba akipasuka.
Unauza shuka?
I say, nasema hivi kwamba kitu kimoja kwamba wanayanga popote pale walipo bado ni mapema, njooni kwa Mkapa, njooni mshuhudie jinsi tunavyompasua mtu. Sisi tunasema hivi kwamba Tabu iko pale pale, ni tabu lele la. Hatuna mbambamba na hatujawahi kufeli katika maisha. Huwezi kucheza na Yanga wakati wewe tayari una wagonjwa mle ndani.
Wanajeshi pale linaloongozwa vyema zaidi na mpangaji wa mbinu Abdelhak Benchika, mwalimu mwenye profaili zake kubwa.
Nani huyo? Sasa ndugu yangu, leo hii ndo watu wataona maajabu zaidi. Kama EF alivua kofia, kwa Yanga atafanya nini? Leo atavua suruali.
Hapo Mkapa.
Nasema hivi, leo atavua suruali.
Wewe.
Kama EF alivua kofia, watu hatukuwa tujui kipara chake, lakini tumekijua kipara. Leo hii suruali anavua.
Dabi isha.
Sisi tuna uzuri, sisi tukiongea jambo huwa tunasema kwamba tuliongea mwanzo tukasema kwamba hii safari ya Robertinho imefika. Sasa naye safari yake imefika leo.
Mbona mapema?
Ndio nasema kwani ilikuwa imeenda na yeye si kwa mapema hivyo.
Robertinho alichukua muda kidogo, afisa alikuwa na wamudu.
Sasa ni kwamba kitu kimoja, kama ni mapema sasa huu ndio mwisho wake, kwa sababu na ndio maana ukiangalia mechi ya EF alibaki ana discuss kwamba nafanyaje huyu Yanga kila siku anashinda, alafu mimi mechi 4 mfululizo mimi nimeshindwa kupata matokeo. Angalia sasa ameenda kufungwa na watu na wakopesha vyombo, alafu wakopesha vyombo ameenda kupigwa na Coast pale pale. Alafu unajiita kwamba una timu nzuri.
Hem, tuambie leo ngapi unaziona Mkapa?
Na imani kwamba mpaka jana usiku zilikuwa ni kama goli 5, na imani mpaka sasa hivi zimefika goli 8.
Yaani kumbe package ya jana usiku ilikuwa 5.
Ilikuwa 5 ila mpaka sasa hivi saa asubuhi hapa zipo goli 8. Sijajua mpaka kufika saa 6 itakuwaje, kwa sababu leo ni tarehe 20. Leo tarehe
Wanayanga mmekuwa jeuri kweli kweli. Nini kinawapa ujeuri?
Kinatupa ujeuri kwa sababu tuna kikosi kipana. Sasa wewe kwanza, wewe unaposema kwamba wanajeshi, si ndo tuna jeshi ya tola yao kwasi.
8. Eh bana we.
Jeshi.
Konde Boy. Wenyewe wana Luis Jose Miquissone. Wewe ukisema jeshi unasema Konde Boy.
Sasa wewe hakuna, ni kitu ambacho hakiwezekaniki.
Wewe mwenyewe ulikuwa unaimba hivyo Konde Boy.
Sisi nani?
Si Luis Jose Miquissone.
Mimi? Wapi?
Haujamtaja?
Siwezi nikamtaja huyo mtu kama, kwa sababu katika watu walo mimi nimesema jeshi ya tola yao kwasi.
Mashuka hujamtaja? Si ndio Konde Boy?
Ndio nilichokiongea. Sasa wewe kama unataka kunigombanisha na watu wengine, mimi sitaki, na tunashuka kwenye gari lako.
Nilikuwa nimekupandisha? MZEE wa mashuka. Bwana.
Bwana Ngwale, nakwambia hivi kwamba leo hii atoki mtu. Yaani wanakuambia kwamba kwa Mkapa atoki mtu. Sasa wao kwa Mkapa atoki kiongozi.
Wewe.
Sisi tunasema kwa Mkapa hatoki mtu, ila wao wanasema kwa Mkapa hatoki kiongozi.
Tushikilie hapo tusubiri dakika 90.
Amina, amina. Ndio nilichokiongea. Sasa wewe kama unataka kunigombanisha na watu wengine, mimi sitaki, na tunashuka kwenye gari lako.
Nilikuwa nimekupandisha? MZEE wa mashuka. Bwana.
Bwana Ngwale, nakwambia hivi kwamba leo hii atoki mtu. Yaani wanakuambia kwamba kwa Mkapa atoki mtu. Sasa wao kwa Mkapa atoki kiongozi.
Wewe.
Sisi tunasema kwa Mkapa hatoki mtu, ila wao wanasema kwa Mkapa hatoki kiongozi.
Tushikilie hapo tusubiri dakika 90.
Amina.